Misimamo fulani kwenye maisha, machaguzi, maamuzi ya kufanya jambo lolote kwenye maisha ni siri pekee ambayo inamfanya mwanadamu au mwanadamu. Falsafa kwenye maisha, mitazamo kwenye maisha, maamuzi ya kufanya jambo la maana kwenye maisha ni sifa ya mwanadamu ambaye anataka aboreshe maisha yake. Kumbuka, sisi wanadamu huwa tuna muda maalum tuliopewa wa kuishi hapa duniani. Usitegemee mwanadamu yeyote kuja kuishi hapa duniani milele, asitoweke, asipotee, asiondoke. Hakuna mwanadamu yeyote atakayeishi hapa duniani milele. Hakuna mwanadamu yeyote atakayestawi na kuishi hapa milele. Kila mwanadamu ataondoka. Lakini swali moja la kujiuliza, je, nitaiachaje dunia? Nitaifanyaje dunia? Nitaifanyia nini dunia ambayo imenipa sehemu nikakaa, imenipa chakula, nimeshiriki kufanya mambo mengi hapa duniani. Yalikuwepo mambo mengi ambayo nimeshiriki hapa duniani. Nimepewa bure maeneo ya kukaa, ya kuishi. Mungu amekupa uhai, umekaa hapa duniani. Sasa muda wa kuondoka unakaribia. Muda wa kutoweka na kuiachia dunia nafasi yake unakaribia. Muda wa kutoweka na kuacha sehemu kwa watu wengine inakaribia. Je, umeacha, umefanya nini? Kumbuka, falsafa ni kitu ambacho mwanadamu yeyote inabidi akifanye. Kuacha falsafa yako ya maisha ni kitu ambacho haupaswi kuacha kukifanya. Kumbuka, usipofanya hivyo, kumbuka, usipoacha kitu cha kudumu, dunia itabaki inakulaumu. Anza kutafuta nini utakiacha hapa duniani, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana. Asante.